Sikiliza, ninasema habari njema. Teka sikio, ni wiki ya kuimarishwa, tayari kuingia pale. Injili zote zihubiriwe duniani, zote zihubiriwe duniani, lakini ukikosa pale haina maana, haina maana. Pale ndio namba moja. Maana Yesu alipomaliza kazi alipaa juu, akasema naenda kuandalia makao, nitarudi tena, nami nitawapeleka mahali napowaandalia, nitakaa pamoja nanyi. Sasa wana wa Mungu nisikie, ni mwisho wa dunia. Hawawezi kujikaza, lakini pana spana za kujikaza. Wameshindwa kuchukua spana kukaza imani iliyolegea, na wakijua mwisho upo na umefika tayari. Hakuna ishara ingine tena iliyonenwa katika Biblia. Wanaosubiri kwenda paradiso, jiandaeni. Ukombozi wetu umefika. Tutaiaga dunia, hatutaabudu kwenye majumba tena ya makanisa yanayoitwa makanisa, hatutaingia tena humo, maana kuabudu kwetu ni katika roho na kweli. Tutasema asante na kwa heri dunia. Dunia itabaki hapa kwa miaka mingine 7 ya dhiki kuu, kabla ya miaka 1000 ya millennium. Hayo nitayanena katika crusade hii katika detail volume 3. Kwa hivyo leo hii watu wanakufa mno. Zamani haikuwepo hivi, haikuwepo kufa ovyo ovyo tu, yaani unasikia kufa mtu ni sasa hivi imekuwa kawaida tu. Nilisikia sauti ya Ujerumani, sijui ni kweli, sijahakikisha, maana Ujerumani leo sasa imesema treni inayotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza leo hii imeanguka ya watu katika eneo la Singida, baada ya Dodoma, eneo la Singida. Halafu akasema jioni ya leo mtaelezwa habari zake. Moyo ulinipasuka sana kwa sababu yumo mjumbe wa Kristo humo anayekuja kwenye mkutano huu. Ninadoea doea sana usiku nisikia habari za dunia imeanguka ya mizigo au, lakini imesema watu wengi wamekufa. Sasa niambie, ikiwa ungekuwepo wewe na hali hii mbaya ya uzinzi ulionayo na hali hii ya tamaa ulionayo, ungekuwemo halafu ufe utangazwe, tumaini lako ni nini? Wale sasa hivi wanalia na kusaga meno ikiwa hawakuwa na Kristo. Wanakumbuka injili hizi tunazozinena sasa. Ningeliamua kukata shauri kuokoka, kwa sababu wenye dini, hata Ibilisi ana dini, binadamu ana dini, mashetani wana dini, malaika wanaabudu, wana dini yao, ni Mungu wao. Kila kiumbe kina dini. Mchwa una dini. Utamwona mkuu wa mchwa mnene, amejaa mapesa, amenona mafuta ya kafara. Ukimchimba huyo na kumchimbua, ukimtupa mchwa haupo nyumbani mwako. Kama yumo humo yule mkuu wanayemwabudu, nyumba itaisha. Huyo ni Mungu wao.
Sasa ni mwisho. Mashariki ya Kati. Hata leo mimi ni mmoja wa wasikilizaji wa habari za dunia, ili nilinganishe na Biblia. Mashariki ya Kati, Ramallah imetekwa tena na watu wameuawa, miji inabomoka, inabomolewa, Wayahudi wanapigwa fataki tu, wanakufa ovyo. Jerusalem imejaa damu, kila mtada Yerusalemu ni damu, kwenye majumba, kwenye maholi, kwenye makanisa, kwenye njia ni damu. Jerusalem halikuwepo hilo, lakini Yesu akasema mtakapoliona hilo la uharibifu linasimama katika mji mtakatifu. Sijui kama mnanisikiliza. Sikieni, hii ni ya maana kuliko yote tutakayoyahubiri wiki nzima, na ni ya maana kuliko kusikia injili yote uliyoisikiliza tangu kuzaliwa. Hii ndiyo ilimfanya Yesu aje akafa msalabani. Ni injili ya leo. Kama huna habari, unafikiri injili ni nini? Injili ya Yesu ni kuwaonya watu wasitupe jehanamu. Iwezekane. Sasa inawezekana tukaingia tena, wengi hapa tupo tutakaoingia, na wapo watakaoshindwa kuingia. Hata Mordekai anasema tupo. Yoho Kuguru anasema ana mashaka, sio? Unakataa tena na ulini. Anasema tena nitaingia. Kwa hivyo sikiliza, mtakapoliona la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na ukombozi wenu, tazameni macho yenu, mwana wa Adamu anakuja saa hiyo hiyo. Sasa unachongoja sijui, unangoja uende visiwani ukalete biashara, unangoja ulime shamba. Sawa, kulima shamba akukute Yesu unalima, lakini safari ya ndani ya maisha yako iko pale pale imara. Unachongoja ni nini? Magonjwa mabaya sasa yametapakaa dunia nzima, watu wanakufa tu, na redio zinatangaza kama mchezo, ni mwisho wa dunia. Matetemeko hapo na pale. Hapa Mwanza yamefika matatu mane sijui, na ili tangazo hili la mwisho liliua watu. Kumbe pale Bariadi kule lilikuwa kubwa zaidi, na kadri lilivyoendelea kule likawa kubwa zaidi. Bariadi ikaja siku hiyo kama ile siku ya Bwana itakayokuja. Tetemeko limekuja, wote wakatimka nje mchana, wakatimka nje. Na baada ya kutimka nje, yule mama akasema, nimemsahau mwanangu wa nusu mwaka. Akarudi mama ndani ya jengo. Baba yake akasema, la, usiende, mimi naenda. Rudi. Akamshika mkono akamvuta nje. Baba akaenda haraka, kaingia chumbani, kamshika mtoto. Anaporudi jengo hilo, wote wawili wakafa, baba na mtoto. Mama kabaki nje akilia, mama wa mtoto yule akisema, ningejua ningetoka na mwanangu, hata baba asingekufa. Mjinga mimi. Kutakuwa namna hivyo, kilio hivyo unayo utakayoyasema sasa yanajiumba yote, yanajikirieti yenyewe. Tuseme nini tukitaka kusema mwisho wa dunia? Watu wanaokwenda njiani kama haya niliyoyasema, wakipiga porojo za Injili, porojo, imani tofa, hata huwezi kuelewa huyu mtu anahubiri nini.
Anatembeza tumbo lake tu.